Msingi aliyotokea Mwenyezi Mungu ni ile idadi yetu katika ardhi hii ya Tanzania. Sisi Waislamu idadi yetu ni kubwa. Katika sensa iliyofanyika mara ya mwisho mwaka 67, Waislamu tulikuwa ni zaidi ya asilimia 60. Na hiyo ndio ilikuwa sensa ya mwisho, kwa sababu ilionekana kwamba ni tishio taarifa ile kuendelea kupatikana katika jamii, kwa sababu inawapelekea waweze au wakwame kutengeneza ile misingi yao ya dhulma, kwa sababu itakuwa ni jambo la kushangaza endapo utawapiga pande au utawabagua jamii ambayo ni zaidi ya asilimia 60. Kwa hivyo mtawala alikuwepo mwaka ule, mtawala alikuwepo wakati ule awamu ya kwanza, akatoa agizo, kikaondolewa kipengele cha kujua dini katika sensa. Na hili lilikuwa ni tukio la ajabu duniani, kwa sababu tafsiri ya sensa ni kuiwezesha serikali kufahamu hali halisi ya nchi kwa ushahidi. Katika sensa kila kitu kinahesabiwa, mpaka wanyama. Ukienda kwenye mamlaka ya takwimu wanaweza kueleza idadi ya mbuzi walioko Tanzania, idadi ya kondoo, idadi ya visima, idadi ya barabara, maduka, kila kitu. Ndio maana ya sensa. Na kama ingeliwezekana, ilitakiwa pengine hata idadi ya wadudu wafahamike, kwa maana kwamba serikali inakuwa ina takwimu za kila kitu kilichopo katika ardhi ile ya nchi ile. Lakini katika hali kama hiyo, eti serikali ikaona kwamba haina haja ya kujua kwamba Tanzania kuna Wakristo wangapi na Waislamu wangapi. Manake ni wazi kabisa kwamba wanahisi kwamba kuna jambo kubwa linatakiwa kufanyika pale ambalo linapelekea serikali iondoe kipengele cha kutambua idadi ya waumini katika nchi. Na hilo lilikuwa ni jambo pekee kwa Tanzania, kwa sababu kila nchi duniani ina takwimu ya idadi ya waumini wa dini yake, mpaka madhehebu. Ndio maana leo hii kama utakwenda Umoja wa Mataifa utapata idadi ya Waislamu dunia nzima na madhehebu zao na idadi zao, na Wakristo vile vile utapata hesabu ya Wakristo dunia nzima na madhehebu zao na idadi zao. Sasa takwimu hii inafika kule Umoja wa Mataifa kwa sababu tafsiri yake ni kwamba kila nchi inafanya sensa ya dini. Ndio maana Umoja wa Mataifa unapata ile ripoti kutoka katika kila nchi duniani, halafu inajumuisha, inapata idadi ya Wakristo na Waislamu walioko duniani. Eti Tanzania wao wakaondoa kipengele cha kujua idadi ya Wakristo na Waislamu katika sensa. Lakini ajabu yake ni kwamba walipoondoa kile kipengele, leo hii ukiingia kwenye mitandao na kwenye ripoti mbalimbali wanatoa idadi ya Wakristo na Waislamu, lakini sasa wanatoa kinyume chake. Takwimu nyingi katika vyombo vya habari zinaonyesha kwamba Wakristo Tanzania ni wengi kuliko ni Waislamu, jambo ambalo haliwezekani wala haliingia akilini, kwa sababu sisi hatuna sababu ya kupungua. Sisi hatuna sababu ya kupungua kwa sababu sisi hatuamini dhana ya nyota ya kijani, dhana sio ya kuzaa watoto watatu, watoto wawili. Hiyo ni dhana ya kishetani tu, wala haipo kabisa kwenye Uislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehimiza kwamba tuzae kwa idadi kubwa. Anasema moja ya sababu zitamfanya ajifaharishe siku ya hesabu ni wingi wetu, na hakuna kishawishi kinachotufanya sisi tukubaliane na dhana ya watoto watatu wawili, hakuna, kwa sababu hoja zao za msingi ni dhaifu. Hoja za msingi za kuzaa watoto watatu au wawili Ni mbili wanazozitoa. Ukisoma kwenye makala zote, ukisoma kwenye idadi zote, wanatoa sababu mbili. Sababu ya kwanza wanasema kwamba endapo watu wataachiwa wakazaana kwa wingi, wanasema itatokea siku moja dunia itakuwa haitoshi. Yaani tutajaa mpaka tufike mahali tujaze dunia, itakuwa nafasi hakuna. Sababu ya pili wanasema ni chakula. Itafika mahala chakula kitakuwa hakitoshi. Hizi ndio sababu mbili wanazozitoa, na nyingine ya tatu ni ya uchumi. Lakini sababu zote hizi tatu ukizichukua ukizipeleka katika mizani, zote ni dhaifu sana. Kwa mfano, ukisoma shule, katika shule hizi za kawaida, vyuo vya kawaida, wanakubali kwamba binadamu ndio kiumbe wa mwisho kabisa kuletwa duniani. Kwa maana kwamba kila unachokiona kimemtangulia mwanadamu. Mbuzi, nguruwe, samaki, punda, kila unachokiona. Shuleni tunasomeshwa hivyo na vioni. Lakini hata ukija kwenye dini yenyewe ya Kiislamu ndivyo inavyosema kwamba kila kitu kimemtangulia mwanadamu. Mwanadamu kaja mwisho kabisa. Mwenyezi Mungu ametumia neno dahari. Anasema hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Anasema kilipita kipindi kirefu kabisa, hakuna taarifa kabisa za ujio wa mwanadamu katika ardhi hii. Kwa maana kwamba kila kiumbe kilimtangulia. Sasa katika hivyo viumbe ambavyo vilivyomtangulia mwanadamu, kuna viumbe akizaa anazaa watoto 20, 10, 9 na anazaa mara mbili kwa mwaka. Kuna wanyama wa namna hiyo kama nguruwe na kadhalika. Sasa kama ingelikuwa kwamba kuzaana kwetu sisi unaweza ukajaza dunia, sisi ambao ukioa wake wanne utapata watoto wanne kwa mwaka, kwa yule mwenye wake wanne. Kama ingelikuwa tunaweza kujaza dunia hii, dunia tungeikuta, kwa sababu nguruwe anazaa watoto 9 mara mbili kwa mwaka, si tungekuta amejaza dunia? Na chakula tungekikuta, si tungekuta amemaliza? Kwa hivyo sababu zile zinazotolewa sio sababu za msingi. Kwa maana hiyo ni kwamba takwimu zinazotolewa kwamba Wakristo ni wengi kuliko Waislamu sio takwimu sahihi, na hayo ndiyo madhumuni ya kuondoa kipengele cha kutambua dini katika sensa, ili baadaye waje kufoji, watoe taarifa za uongo pale ambapo sasa wanapowadhulumu, basi kuwe kuna hoja kwamba hawa ni wachache, hawa ni wengi. Mtadai vipi kwamba muwe na mawaziri sawa sawa, muwe na makatibu wakuu sawa sawa, muwe na wakuu wa mikoa sawa sawa, wakati nyinyi ni wachache, hawa ni wengi?